Hujambo na karibu katika kusikiliza lesoni kwa njia ya sauti. Na somo hili ni somo la pili ambalo lina kichwa kinachosema Mpango Mkuu wa Mungu Uliojikita kwa Kristo, Julai 1 mpaka 7. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Waefeso 1 fungu la 3, nalo limeandikwa: Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Miaka 25 baada ya kuwa mtu wa kwanza kutembea mwezini, Neil Armstrong aliandika barua ya shukrani kwa timu ya wabunifu iliyobuni vazi la anga za juu, kitengo kinachoshughulikia na mfumo wa kutoa ulinzi wa kimazingira, usogeaji, msaada wa kupumua na mawasiliano katika anga nje ya chombo cha anga, Extravehicular Mobility Unit EMU, ambalo kwalo alichukua hatua hizo za kihistoria, akikiita chombo cha anga kilichopigwa picha nyingi zaidi katika historia na kutania kwamba kilifanikisha kumficha mtumiaji wake mwenye sura mbaya asionekane. Armstrong alishukuru kundi la EMU katika kituo cha anga cha Johnson kwa ajili ya vazi gumu la kuaminika na karibu kupendeza lililohifadhi maisha yake, akiwatumia shukrani na pongezi zinazostahili za robo karne. Paulo anaanza waraka wake wa Waefeso kwa neno adhimu la shukrani, akimsifu Mungu kwa baraka alizomimina, baraka muhimu kwa maisha ya waumini kama lile vazi la anga lilivyo kwa mtu anayetembea juu ya mwezi. Paulo anatoa hoja kwamba Mungu amekuwa akitendea kazi baraka hizi muhimu tangu kabla ya kuwekwa msingi ya dunia, Waefeso 1 fungu la 4, na anamsifu Mungu kwa kufanya kazi kwa vizazi vyote kwa niaba ya waumini. Ufunguzi wa Paulo hapa unafanya waraka kwa Waefeso kuwa na thamani sana katika kutoa mfano wa jinsi ya kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu kwa baraka nyingi alizotoa. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Julai 8. Jumapili, kuchaguliwa na kukubaliwa katika Kristo. Barua ya shukrani kwa kawaida hujumuisha maelezo juu ya zawadi iliyopokelewa au zilizopokelewa. Paulo anajumuisha orodha ndefu ya zawadi katika Waefeso 1 fungu la 3 hadi 14 anapomshukuru Mungu kwa baraka za Injili. Paulo anamsifu Mungu kwa ukweli kwamba ametubariki katika Kristo kwa baraka zote za rohoni, Waefeso 1 fungu la 3, kwamba baraka hizo ni za kiroho. Kiyunani pneumatikos hudokeza kwamba zinakuja kupitia kwa Roho, pneuma, ikielekeza kwenye kufungwa kwa baraka za Paulo zinazoazimisha kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya waumini. Waefeso 1 fungu la 13 na la 14. Waefeso 1 fungu la 3 hadi la 6 ina lugha inayotia moyo kuhusu jinsi Mungu anavyotuona katika Kristo. Kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu alituchagua katika Kristo na kuamua kwamba tunapaswa kuwa watakatifu na bila hatia mbele zake. Waefeso 1 fungu la 4. Linganisha na Waefeso 5 fungu la 27. Kama wana wa binti wa thamani sana kwa sababu ya uumbaji na ukombozi katika Kristo, Waefeso 1 fungu la 5. Tangu kabla ya jua kuanza kuangaza, umekuwa ni mkakati wake kwamba tuneemeshwe katika huo mpendwa. Waefeso 1 fungu la 6. Kwa ufupi au kwa kifupi, ni nia ya Mungu sisi tuokolewe. Tunapoteza uokovu tu kwa uchaguzi wetu wenyewe wa dhambi. Kirai katika ulimwengu wa roho kinamaanisha nini katika Waefeso, mahali pekee kinapotumika katika Agano Jipya? Jifunze matumizi ya kirai hiki. Ona Waefeso 1 fungu la 3 na 20, Waefeso 2 fungu la 6, Waefeso 3 fungu la 10 na Waefeso 6 fungu la 12. Linganisha na matumizi ya mbinguni Waefeso 3 fungu la 15 na Waefeso 4 fungu la 10 na Waefeso 6 fungu la 9. Waefeso 1 fungu la 3 imeandikwa: Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Katika Waefeso, kirai katika ulimwengu wa roho au mbinguni huelekeza mbinguni kama makao ya Mungu. Waefeso 1 fungu la 3, Waefeso 6 fungu la 9, kwa eneo la nguvu za kiroho. Efeso 1 fungu la 10, fungu la 20, 21, Waefeso pia 3 fungu la 10 na 15, Waefeso 6 fungu la 12. Na kwa mahali pa kutukuzwa kwa Kristo katika mkono wa kuume wa Baba, Waefeso 1 fungu la 20. Waumini wanaweza kufikia huu ulimwengu wa roho kwa sasa kama eneo ambapo baraka za kiroho hutolewa kupitia Kristo. Waefeso 1 fungu la 3 na Waefeso 2 fungu la 6. Ingawa ulimwengu wa roho pamekuwa mahali pa baraka kwa waumini, bado ni mahali pa pambano kutoka kwa mamlaka za uovu zinazopingana ubwana wa Kristo. Waefeso 3 fungu la 10 na Waefeso 6 fungu la 12. Tafakari Waefeso 1 fungu la 4 inayosema kwamba tumechaguliwa katika yeye Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hilo linamaanisha nini? Linatufunuliaje upendo wa Mungu kwetu na shauku yake ya kuokolewa kwetu? Jumatatu, ukombozi wa gharama kubwa, msamaha tele. Dhambi ilikuwa nguvu ya giza iliyotawala katika maisha ya wasomaji wa Paulo. Paulo anaweza kueleza katika maisha yao ya awali kama wafu wanaotembea, waliokufa kwa sababu ya makosa ya dhambi, Waefeso 2 fungu la kwanza, lakini wakitembea au kuishi kama shetani alivyoamuru, Waefeso 2 fungu la kwanza hadi la 3. Wakiwa watumwa wa dhambi na shetani, hawakuwa na uwezo wa kujiweka huru. Walihitaji kuokolewa. Mungu amefanya hivyo kupitia matendo yake ya neema katika Kristo. Na Paulo anaadhimisha baraka mbili mpya za neema ya Mungu katika maisha ya waumini: ukombozi na msamaha. Soma Waefeso 1 fungu la 7 na 8. Ukombozi ni wazo ambalo linatumiwa mara kwa mara katika Agano Jipya. Linganisha na matumizi ya wazo hili katika Wakolosai 1 fungu la 13 na 14, Tito 2 fungu la 13 na 14 na Waebrania 9 fungu la 15. Vifungu hivi vina mada gani kwa pamoja zinazofanana na Waefeso 1 fungu la 7 hadi la 8? Waefeso 1 fungu la 7 na 8 imeandikwa, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Neno la Kiyunani linalotafsiriwa ukombozi katika Waefeso 1 fungu la 7 ni apolutrosis, ambalo awali lilitumiwa kununua uhuru wa mtumwa au kulipa ili kumweka huru mateka. Mtu anaweza kusikia mwangwi wa sauti ya mfanyabiashara ya watumwa akipiga mnada bidhaa zake na kukwaruza kubaya kwa pingu za mtumwa. Wakati Agano Jipya linapozungumzia ukombozi, linaangazia gharama ya kuwaweka huru watumwa. Uhuru wetu unakuja kwa gharama kubwa katika yeye, yaani Yesu. Tunao ukombozi kupitia damu yake. Waefeso 1 fungu la 7. Wazo la ukombozi pia linaadhimisha ukarimu wa neema ya Mungu katika kulipa bei kubwa ya uhuru wetu. Mungu anatupatia uhuru na hadhi yetu. Hatuko tena chini ya utumwa. Kukombolewa ni kutendewa kama mtu wala si kama kitu. Ni kuwa raia wa mbinguni badala ya kuwa mtumwa wa dunia. Alistair E. M. Sigalas. What Was God Doing on the Cross? Grand Rapids, MI, Zondervan, 1992, ukurasa wa 78. Zingatia kwa makini kuwa wazo kwamba Mungu analipa bei ya ukombozi kwa shetani ni zama za kati, si la kibiblia. Mungu hataiwi wala kumlipa shetani chochote. Manufaa ya Kalvari pia ni pamoja na msamaha wa makosa yetu. Waefeso 1 fungu la 7. Msalabani Kristo anabeba gharama ya dhambi zetu za wakati uliopita na za wakati ujao, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Wakolosai 2 fungu la 14. Kwa kufanya kazi hii ya ukombozi na msamaha kupitia Kristo, Mungu anatenda kama Baba yetu mkarimu na utajiri wa neema yake alivyotuzidishia, Efeso 1 fungu la 7 na 8. Inamaanisha nini kwako kwamba kupitia dhabihu ya upatanisho ya Kristo unasamehewa na kukombolewa? Vipi ukihisi kwamba hauistahili? Kidokezo, hustahili. Hilo ndilo wazo zima la msalaba. Jumanne, mpango mkuu wa Mungu uliojikita kwa Kristo. Mpango wa Mungu kwa wakati mkamilifu na utekelezwaji wake una mapana gani? Waefeso 1 fungu la 9 na la 10. Imeandikwa, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam katika yeye huyo. Paulo anatumia vitambulisho vitatu kumaanisha mpango wa Mungu. Ni moja, siri ya mapenzi yake; mbili, kusudi lake; na tatu, mpango kwa wakati mkamilifu. Je, mpango wa Mungu bora kabisa wa mwisho ni upi? Kuunganisha vitu vyote kila mahali katika Yesu. Neno analotumia Paulo kuelezea mpango huo ni la kupendeza. Kiyunani, anakefaloisathai, kuongoza au kujumlisha vitu vyote katika Kristo. Katika desturi yake ya uhasibu, ungeweza kujumlisha safu ya takwimu au kuweka jumla kwa juu. Yesu anaongoza mpango wa mwisho wa Mungu kwa wakati wa mwisho. Mpango huu unaojikita kwa Kristo uliundwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, Waefeso 1 fungu la 4, na ni mpana sana kiasi kwamba unahusisha wakati wote, wakati mkamilifu na nafasi, vitu vyote, vitu vya mbinguni na vya duniani pia. Paulo anatangaza umoja katika Kristo kama lengo kuu la kiungu kwa ulimwengu. Katika kuzungumzia mpango wa wakati mkamilifu wa Mungu, Waefeso 1 fungu la 10, Paulo anashiriki mada atakayopenyeza katika waraka. Mungu anaanza mpango wake wa kuunganisha vitu vyote wenye chimbuko katika kifo, ufufuo, kupaa mbinguni na kutukuzwa kwa Yesu. Waefeso 1 fungu la 15 hadi 2 fungu la 10. Kwa kuanzisha kanisa la kuunganisha vipengele tofauti vya jamii ya wanadamu, Wayahudi na mataifa ndani yake. Waefeso 2 fungu la 11 hadi 3 fungu la 13. Kwa njia hii kanisa linaziashiria mamlaka za uovu kwamba mpango wa Mungu unaendelea na utawala wao wenye kutenganisha utakoma. Waefeso 3 fungu la 10. Kama Biblia inavyosema mahali pengine, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ufunuo 12 fungu la 12. Nusu ya mwisho ya waraka wa Paulo inaanza kwa wito wenye shauku kwa ajili ya umoja, Waefeso 4 fungu la kwanza hadi la 16, na kuendelea na himizo refu la kuepuka tabia inayoharibu umoja na badala yake kujenga mshikamano na waumini wenzetu. Waefeso 4 fungu la 17 hadi 6 fungu la 9. Paulo anamalizia kwa mfano na kusisimka kwa kanisa kama jeshi lililounganishwa likishiriki kwa nguvu katika kuendeleza amani katika jina la Kristo. Waefeso 6 fungu la 10 hadi 20. Unawezaje kutambua na kusherehekea kwamba ukombozi ulioupata katika Kristo Yesu ni sehemu ya kitu kikubwa mno kinachoendelea, sehemu muhimu ya mpango wa Mungu uliokusudiwa na wa mwisho wa kuunganisha vitu vyote katika Kristo? Jumatano, kuishi kwa kuwa sifa ya utukufu wake. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Efeso 11 fungu la 12. Waumini wa Efeso wanaoonekana kuwa walikuwa wamepoteza utambuzi dhahiri wa wao ni nani kama Wakristo kwa kukata tamaa. Tazama Efeso 3 fungu la 13. Sambamba na kile alichokithibitisha hapo awali, Efeso 1 fungu la 3 hadi la 5. Paulo anatamani tena kuimarisha utambulisho wao kama Wakristo. Waumini si wahanga Maamuzi yasiyo na msingi ya ovyo yaliyofanywa na miungu mbalimbali au nguvu za kutoka kwenye nyota. Wao ni watoto wa Mungu, Waefeso 1 fungu la 5, na wanapata baraka nyingi kupitia Kristo kutokana na mashauri ya kina na maamuzi ya milele ya Mungu. Ni kusudi, shauri na mapenzi ya Mungu, Waefeso 1 fungu la 11, ambayo yanafanywa katika maisha yao kulingana na mpango mpana zaidi wa Mungu wa kuunganisha vitu vyote katika Kristo, Waefeso 1 fungu la 10. Wanaweza kuwa na tumaini lisilotikisika katika kusimama kwao mbele za Mungu na katika kufaa kwa baraka anazotoa. Maisha yao yanapaswa kutangaza ujumbe wa Waefeso 1 fungu la 3 hadi 14. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Linganisha matumizi ya wazo la urithi katika Waefeso 1 fungu la 11 na 14 na 18. Kwa nini unafikiri wazo hili ni muhimu kwa Paulo? Waefeso 1 fungu la 11 imeandikwa, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Fungu la 14 imeandikwa, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Sala ya Paulo. Na 18 imeandikwa, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Je, umewahi kupokea urithi kama matokeo ya kifo cha mtu fulani? Huenda jamaa yako alikuachia hazina yenye thamani au kiasi kikubwa cha pesa. Kwa mtazamo wa Paulo, kwa sababu ya kifo tumefanyika urithi kwa Mungu. Waefeso 1 fungu la 18. Katika Agano la Kale, watu wa Mungu wakati mwingine wanafikiriwa kuwa urithi wake. Kumbukumbu 9 fungu la 29, Kumbukumbu 32 fungu la 9, Zekaria 2 fungu la 12. Uelewa huu wa kuwa na au kufanyika urithi wa Mungu ni dhahiri katika Waefeso 1 fungu la 18, na ndiyo maana inayowezekana ya neno hilo katika Waefeso 1 fungu la 11 vile vile, ambalo lingetafsiriwa katika yeye tumefanyika urithi. Kama kipengele kikuu katika utambulisho wao wa Kikristo, Paulo anatamani waumini wajue thamani yao kwa Mungu. Hawapokei tu urithi kutoka kwa Mungu. Efeso 1 fungu la 14, Efeso 3 fungu la 6, linganisha na Efeso 5 fungu la 5. Lakini wao ni urithi wa Mungu. Kuna tofauti gani kati ya kufanya kazi ili kupata kitu na kukirithi badala yake? Wazo hili litatusaidieje kuelewa kile ambacho tumepewa katika Yesu? Alhamisi, Roho Mtakatifu, muhuri, arbuni. Katika Waefeso 1 fungu la 13 na 14, Paulo anaelezea kwa ufupi kisa cha uongofu wa wasomaji wake. Kuna hatua gani katika kisa hicho? Waefeso 1 fungu la 13 na 14 imeandikwa, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa ya utukufu wake. Katika kuchunguza umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya waumini, Paulo anatumia mfano wa sitiari au sitiari za aina mbili kumaanisha Roho. Kwanza, anamwonyesha Roho Mtakatifu kama muhuri, akibainisha uwepo wa Roho unaotia muhuri ambao hutokea tangu wakati wa uongofu. Katika nyakati za kale, mihuri ilitumiwa kwa kazi za aina mbalimbali, kuthibitisha nakala za sheria na makubaliano, kuhalalisha ubora au wingi wa vitu vilivyomo ndani ya chombo. Kama unaweza ukatazama katika Ezekiel 28 fungu la 12, au kuthibitisha miamala katika Yeremia 32 fungu la 10 hadi 14 na 44. Mikataba, barua unaweza ukasoma katika Wafalme 1 fungu la 21, wosia au kuasili.
Ukiwa umepigwa juu ya kitu, muhuri ulitangaza vyote viwili, umiliki na ulinzi. Uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yao huweka alama waumini kama mali ya Mungu na kutoa ahadi ya Mungu ya kuwalinda. Unaweza kulinganisha na Efeso 4 fungu la 30. Wametiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Efeso 1 fungu la 13. Paulo anasema kwa uwazi kwamba wakati mtu anapotoa maisha yake kwa Yesu na kumwamini yeye, Roho Mtakatifu humtia muhuri. Kitenzi cha Kiyunani sfargizo, muumini huyo katika Kristo kwa siku ya ukombozi. Ukweli wa ajabu unaoweka uhuru na wenye kuondoa shaka. Roho Mtakatifu huwatia muhuri wa wokovu wafuasi wa Kristo mara tu anapoamini kwa mara ya kwanza. Jiri Moskala, Misinterpreted End Times Issue, 5 Myths in Adventism, Journal of the Adventist Theological Society, 28 namba 1, 2017, ukurasa wa 95. Mfano wa pili ambao Paulo anautumia kumaanisha Roho Mtakatifu ni ile ya dhamana. Roho Mtakatifu ndiye dhamana ya urithi wetu, inayotazamia wakati ambapo urithi unatolewa kwa ukamilifu. Unaweza kulinganisha na Korintho 1 fungu la 22 na Korintho wa pili 5 fungu la 5. Neno lililotafsiriwa arabuni, arbon, lilikuwa neno lililokopwa la Kiebrania ambalo lilitumiwa sana katika Kiyunani cha kawaida au cha nyakati za Agano Jipya ili kuonesha malipo ya kwanza, amana au arbuni inayohitaji mlipaji kufanya malipo ya ziada. Zingatia kwamba waumini hawalipi arbuni hii bali wanapokea kutoka kwa Mungu. Uwepo unaothaminiwa na Roho Mtakatifu katika maisha ya waumini, Paulo anasema ni malipo ya kwanza ya urithi kamili wa wokovu na ukombozi utakaokuja wakati wa kurudi kwa Kristo. Kazi yetu ni kupokea kwa moyo wa shukrani na mnyenyekevu kile tulichopewa katika Yesu. Ijumaa, jifunze zaidi. Je, Waefeso 1 fungu la 3 hadi 14 inafundisha kwamba Mungu hupanga mustakabali wa wanadamu akiwapangia wengine uzima wa milele na wengine mauti ya milele? Watu wengi kwa bahati mbaya wanaamini hili. Hata hivyo, zingatia mawazo haya. Moja, katika kifungu hiki jukumu la Kristo ni la kiuamuzi, kwa kuwa uchaguzi wa kiungu kutuasili unatokea kupitia Yesu Kristo. Waefeso 1 fungu la 5, au katika yeye, katika Efeso 1 fungu la 4 na 11. Hili linadokeza kwamba uchaguzi na uamuzi wa Mungu wa kabla unafanywa na wote wanaochagua imani katika Kristo, na wala si kuchagua ni nani atakayeokolewa au kupotea, kila mahali kwa namna ya na hali yake hata kabla ya watu kuzaliwa. Uamuzi wa Mungu ni mwitikio wa kiungu wenye makusudi ulioamliwa kabla kwa wale wanaodhihirisha imani katika Kristo. Waefeso 1 fungu la 3 hadi 14 pia ina lugha ya wazi ya kimahusiano juu ya kazi ya Mungu ya wokovu. Mungu ni Baba na sisi ni watoto wake aliyowaasili. Waefeso 1 fungu la 3 hadi la 5, ambao tunapokea baraka zake kwa wingi. Ni lazima tuelewe lugha kuhusu uchaguzi wa Mungu na uamuzi wake wa kabla kulingana na lugha hii pana ya kimahusiano. Mungu si mwamuzi aliye mbali, asiye na huruma, atoaye amri kutokea mbali, bali Baba mwenye kujali watoto wake. Unaweza kutazama katika Waefeso 3 fungu la 15. Kwamba Mungu anaheshimu uchaguzi wa mwanadamu inadhihirishwa katika Waefeso 1 fungu la 3 hadi la 14, hasa Waefeso 1 fungu la 13 ambayo inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Mahali pengine katika waraka huu, Waefeso 2 fungu la 8, Efeso 3 fungu la 17 na Efeso 4 fungu la kwanza hadi 6 na fungu la 20, ambapo pote panasisitiza au kudhania utumiaji wa uchaguzi na mwitikio wa imani.
Na katika vifungu vingine katika Agano Jipya, mfano wa Timotheo wa kwanza 2 fungu la 4, Matendo 17 fungu la 22 hadi 31, au kama Ellen G. White alivyoeleza katika Kipawa Kisicho na Kifani cha Mwanaye, Mungu amezunguka ulimwengu wote na anga hewa la neema halisi kama hewa inayozunguka dunia nzima. Wote wanaochagua kuvuta hewa katika anga hewa hili liletalo uzima wataishi na kukua hadi kufikia kimo cha wanaume na wanawake katika Kristo Yesu. Steps to Christ, ukurasa 68. Maswali ya kujadili. Unaweza kuongeza hoja zipi kwa hizo zilizotolewa hapo juu zinazounga mkono wazo kwamba Mungu hachagui kabla hatujaumbwa nani ataokolewa na nani atapotea? Ni chaguo la nani hatimaye huamua kama mtu kupata wokovu katika Yesu au la? Tatu, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Efeso 1 fungu la 7. Fungu hili linadhihirishaje ukweli wa wokovu wa imani pekee na si kwa matendo ya sheria?